Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati tena tumekutana kupitia taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto. Hamisa bana ameweza kuposti picha akiwa na watoto wake, picha moja safi kabisa, akiwa na watoto wake. Namzungumzia Dylan, lakini vile vile namzungumzia Fantasy, watoto wake hawa wapendwa. Fantasy akiwa ametimiza miaka 8 siku ya juzi, ilikuwa tarehe 10 I guess, kama sio ya, ilikuwa tarehe 11, na alikuwa anatimiza miaka 8. Ni mkubwa sivyo anakuwa, lakini pia Dylan. Hamisa ana focus kwenye kulea watoto wake. Anasema kwamba I'm a mother first before I am anything, yani kwamba yeye ni mother kwanza kabla ya yote, kabla kuwa chochote yeye kwanza ni mama. Huyo ni mwanadada Hamisa Mobetto. Ameweza kuposti picha safi kabisa na ni mwanamke ambaye pia anapambana kwa ajili ya kulea watoto wake. Yaani sasa hivi Hamisa hawazi tena, hawazi baba za watoto watasema nini. Siku akiwakumbuka akiona kwamba watoto ni wa muhimu watawatafuta wenyewe, lakini yeye kikubwa anachokiangalia sasa hivi ni kuweza kuhakikisha analea watoto wake vizuri, anapambana na maneno ya watu, anajaribu kuwatunza, wanavaa vizuri, wanapendeza, hata kama baba zao kina Majizo, kina Diamond Platnumz hawajaribu, yani wanajifanya kujitoa ufahamu, kutojali watoto hawa. Sijasema kama vile hawajali, lakini kama ikitokea let's say Majizo au Diamond hawatoi tena huduma, Hamisa sivyo ameshaamua kukubali, yuko tayari kupambana na watoto wake na waweze kukua. Sasa Hamisa ameweza kuposti hiyo picha akiwa na watoto wake wawili, picha moja safi, na akasema kwamba I'm a mother first before I am anything. Alafu aka emoji ya kuweka emoji ya love, alafu akapeleka akamtagi Baby Fancy, lakini pia akamtagi Dylan DTZ, D Dylan TZ. Sasa naona hapa maoni ya watu yamekuwa ni mengi kweli kweli. Aunty Ezekiel akaja kuweka emoji ya love, kuonyesha kwamba amependa picha, picha iko vizuri sana. Lakini pia Hamisa akamjibu kwa kumwekea emoji ya love. Fahyvanny pia akaja kuweka emoji ya love, akaweka na moto. Hamisa akamjibu pia kwa kumwekea love. Sesi pia akaja akaweka emoji ya love. Pia Hamisa akamjibu kwa hivyo hivyo. Wanasema tuliokuwa tunataka tumepata sasa jamani. Wanasema kwamba keep protecting your crowns of joy. Wanasema kwamba my love Hamisa nakupenda. Hamisa akamwambia kwamba wa kwetu. Wanasema kwamba my favorite person Wanasema kwamba life become peaceful when you mind your own business. See how peaceful and collected Hamisa looks now. Unaonekana vizuri kweli, kwa sababu umechagua kuwa busy na kufanya na kumind your own businesses. Wanasema wewe ni superwoman usiyejipendekeza. Nakupenda sana Hamisa. Mungu akulinde, Mungu akuweke kwa ajili ya watoto wako na wenye roho mbaya wote waweze kuumia. Wasema walai this woman he deserves. Tena hii. Wanasema kwamba eti hajipendekezi, sema hatakiwi. Huo ndo ukweli. Wanasema kwamba asijipendekeza awali aliacha kujipendekeza, sema sasa kawa mwanamke anayejielewa. Huyu sasa ndio superwoman, sio yule cheap Misa wa kipindi kile mlokuwa mnampa kichwa anajidhalilisha kutumika hovyo for fame. This is super mom. Kikweli sasa hivi Hamisa anaopiga mwingi tofauti na zamani. Wanasema Mungu akulinde dada, wewe ni mama bora sana, walinde na akulinde Mwenyezi Mungu na watoto wako muweze kudumu. Huyu anasema kwamba Hamisa akaja akasema kwamba amen. Lakini pia huyu akasema kwamba nakupenda sana Hamisa, ujue tu, yani hicho kitu cha kwanza cha kukujua, mimi nakupenda sana. Huyu anasema kwamba family always are first. Hamisa akasema kwamba kabisa. Unasema unanipa moyo sana wa kumpenda mwanangu hata kama baba yake hamtaki. Unanipa moyo unavyopambana kwa ajili ya watoto wako. Mungu akulinde, Mungu akuinue na kuongezee kila ambacho unakuwa unatoa. Wasema aware, may God bless your children and give you health and wealth to work for them. Hamisa Mobetto. Wanasema kwamba kuna watu wakiona hii picha wanaumia, wanaishia kugugumia tu ndani kwa ndani. Yaani kifupi ni kwamba unawaumiza Hamisa, wakikuona unazidi kupendeza na watoto wako.
Wasema wao, wewe ni mkali sana, picha zako na hazifikiriki, hakuna anayekufikia kwenye design. You are number one model Africa, we love you Mama Fantasy. Masha Love akaja kwa emoji ya love akasema nakupenda sana. Malkia Cutie, mke wa Ricardo Momo akaja kwa emoji ya love, Hamisa akamtumia kibusu nakupenda. Anasema hongera Hamisa, umeweza sana, komaa, usijipendekeze kwao. Kwanza hata wewe una hela zako, hawakutishi. Hawakutishi bana, kijana atakuwa tu, maana Mungu ni mkubwa. Wewe wala usiwe na roho ya hivyo. Wanasema kwamba and you are blessed. Wanasema kwamba nakupenda wewe na hao watoto wako, tili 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 I die. Wanasema kwamba huyu ndio Hamisa tunayemtaka, malaika wa ulinzi wa kuzunguke pande zote. Wanasema kwamba awe jamani, picha nimeipenda sana, hii picha ni nzuri mno. Hamisa akasema kwamba thank you my love. Wanasema kwamba hii picha imenoga, inaongea mengi sana pia. Sasa Mungu akubariki, Mungu atubariki wote wenye uhitaji wa watoto. Hamisa akasema kwamba amen. Wanasema mwanamke mpambanaji, penda sana. Wanasema hawa watoto watakuwa watu muhimu sana duniani. Hamisa, songa mbele. You have everything na huna kitu cha kupoteza katika maisha haya. Wanasema sikuwahi kukupenda awali, ila sasa hivi ndio nakuelewa, una akili sana, una moyo wa kipekee na kupenda Hamisa. Wanasema hii picha kuna kitu inajieleza. Wanasema mashallah, I'm always admiring you. Kikweli wewe uko vizuri sana, wewe ni mshindi kwangu, you are my hero. Wanasema familia, mama na wanaye. Wanasema kitu kinachonifanya nazidi kumpenda huyu dada, anajali furaha ya watoto wake kuliko chochote. Mungu akutunzie watoto wako. Hamisa Mobetto, nakupenda sana. Wanasema kwa Mwenyezi Mungu akupe furaha wewe na familia yako daima. Wanasema ninachokupendea unawajali sana watoto wako, hicho kitu kinanifanya niwe na furaha sana, Hamisa wangu. Sasa Mwenyezi Mungu awakuze vyema wanao kwa kufuata dini ya haki inshallah. Wanasema Mungu akutunzie wanao siku zote na Mungu awe pamoja nawe, Hamisa wangu. Wasema wapenzi wangu, Mungu awaweke jamani, nakupenda Hamisa sana. Wasema hii picha, hii ni picha lakini kwangu mimi naona ni picha inayoongea mengi kama mama mzazi. Ukiangalia hii picha na caption utajua tu. Mungu akulinde wewe pamoja na watoto wako. Mungu akuweke sana Hamisa wangu. Usiogope maneno ya watu, usiogope walimwengu watasema nini. Wewe ni mbarikiwa, wewe ni zaidi ya mbarikiwa. Nakupenda sana, nakupenda mno, dada yangu Hamisa Mobetto. Bwana, hizo ni baadhi ya komenti za watu. Sio na maoni gani? Wewe komenti yako hapo chini sisi nayo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata zote ambazo sisi tunapita nazo kila siku.